Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mwanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha ndugu zangu wanafunzi wenzangu katika mfululizo wa mada zetu katika kipengele cha imani. Nakumbuka tumezungumzia nguzo za imani, lakini tukaja tukazungumzia nguzo ya ihsani, na leo tunamalizia kipengele kimoja ambacho kinazungumzia mwisho wa yule ambaye hataukubali Uislamu, mwisho wa mtu ambaye hatokubali kulazimika kuishi kwa mujibu wa Uislamu. Mwisho wake huyu mtu itakuwa ni nini? Kama tulivyoona katika maelezo yaliyotolewa na walimu tofauti pamoja na yale ambayo mimi nimeeleza ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ndiyo dini ya haki, na hiyo ndiyo dini ambayo mitume wote waliokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuja na dini hii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka malipo makubwa sana katika dunia na vile vile akhera kwa yoyote yule ambaye ataiamini dini hii. Na ameahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa makemeo makali sana kwa yule mtu ambaye ataipinga na kuikufuru dini hii ya Kiislamu. Na kwa sababu Allah yeye ndiye muumba na sisi wanadamu sisi ni waumbwa, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayemiliki kila kitu na yeye ndiye anayeweza kufanya na kuendesha kila jambo katika dunia hii. Na kwa sababu sisi tumeumbwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaturahisishia na kutufanyia wepesi na kutudhalilishia kila kitu kilichopo katika dunia hii, na akatuwekea sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatuamrisha kuifuata sheria hiyo, basi ifahamike kwamba mtu yoyote atakayeamini na akatii yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na akajikataza na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, basi mtu huyo atakuwa amefaulu. Amefaulu kwa nini? Amefaulu kwa lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waja wake katika nyumba ya akhira, nyumba ya milele, nyumba ya neema zenye kudumu. Lakini pia atapata furaha katika dunia hii ambayo atapata neema mbalimbali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa neema hizi akiziambatanisha na kuamini na kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atapata furaha katika maisha yake ya dunia. Lakini pia mwanadamu huyu ambaye atafuata na kuamini na kukubali na kutii, atakuwa amejifananisha na watu ambao wanajulikana kwamba ni watu wakamilifu kiakili na nafsi zao pia ni safi, ambao ni mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wa Allah wale ambao wamekurubishwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu kwamba mitume wa Allah wamehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia nao ni viumbe ambavyo vimeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtumikia kwa kila anachowaamrisha. Kwa hiyo mwanadamu atakayeamini, atakayefuata, Atakaye ukubali Uislamu na kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu huyo atakuwa amejiweka nafasi ya malaika, amejiweka katika nafasi ya mitume wa Allah, atakuwa anajifananisha nao, bali anafanana nao kwa sababu hawa kawaida yao ni kwamba hawamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu akienda kinyume, akawa amekufuru, amepinga, amekataa dini ya Mola wake, amemkufuru Mola wake, amekataa sheria ya Mola wake, basi mtu huyo atakuwa amepata hasara hapa duniani, lakini pia atakuwa amepata hasara akhira yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa amejiweka katika nafasi ya kupata ghadhabu na adhabu za Allah katika dunia na akhira. Lakini pia atakuwa amejifananisha na kiumbe khabith, kiumbe duni kabisa, na ambacho akili zake ni pungufu kuliko viumbe wote, na nafsi yake ni duni kuliko nafsi zote, na kiumbe chenyewe ni kiumbe shaitan ambaye alikataa kufuata amri za Allah, alikataa kufuata maamrisho ya Allah na amri zake na maagizo yake. Huu ndio utangulizi wa namna gani mtu atakayepinga na atakayekataa mwisho wake utakuwa ni nini. Lakini pia tunaweza tukayazungumza haya kwa ufafanuzi kidogo katika vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza kabisa ni mwanadamu atakayekataa na kupinga na kuikataa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukataa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanadamu huyu atakabiliwa na maisha ya hofu na kukosa amani. Yoyote yule ambaye amejiweka mbali na maagizo ya Allah, yoyote ambaye atajiweka mbali na dini ya haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye atajiweka katika nafasi ya kukataa kila kile ambacho kimetoka kwa Mola wake, ajue kwamba amejiweka katika nafasi ya kupata maisha ya hofu na kukosa amani. Na hili ni jambo ambalo wala halina mjadala. Yoyote yule ambaye anaishi mbali na maagizo ya Mola wake hawezi kuwa na utulivu, hawezi kuwa na amani, ataishi kwa hofu siku zote katika hii dunia. Kila jambo analiogopa, anaogopa maisha, anaogopa umaskini, anaogopa kufa, anaogopa kila jambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu haishi kwenye mstari ulionyooka. Kwa sababu yoyote yule ambaye anamwamini Allah na kufuata sheria yake, hata kama atakuwa na vikasoro kasoro vya kibinadamu, huyu atakuwa imani yake imekaa vizuri. Na imani ikikaa vizuri, zile hofu za kibinadamu zinazokuja zinayeyuka kwa sababu ya ile imani. Kweli mwanadamu kama mwanadamu anaweza akapata hofu ya umaskini. Anaweza kuona kwamba leo mimi nina viela, lakini kesho je, viela vikiondoka? Anapata hofu. Lakini akikumbuka kwani mimi ni nani? Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, nimeumbwa na Allah, hii riziki nilionayo amenipa Allah. Kama ataichukua Allah hii, atanipa nyingine. Hofu inaondoka kwa sababu ya imani. Anaamini qadar, anaamini mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawezi kuwa na hofu. Lakini ambaye haamini, huyu lazima ataishi kwa hofu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kulithibitisha hilo katika sura, katika moja ya aya katika Suratul An'am aya ya 82, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hakika wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha imani yao hawakuichanganya na ushirikina, basi watu hao ndio wanaostahiki kupata amani katika maisha yao, na watu hao ndio watu walioongoka, waliokuwa katika njia iliyokuwa ya kisawasawa. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala Ilikuwa ni mfululizo wa mazungumzo ambayo alikuwa akizungumzwa na Ibrahim na watu wake. Watu wa Ibrahim walikuwa wakimtisha Ibrahim, walikuwa wakimtisha kwamba anawasema vibaya waungu wao, kwa hiyo waungu wale watamfanya vibaya Ibrahim. Ibrahim akawa anawauliza jamaa zake kwamba nyinyi mnanitishia mimi kwa hivyo ambavyo mnavifanya ni washirika kwa Mola wenu, mnajaribu kunitisha niogope, lakini nyinyi wenyewe hamuogopi kwamba mmemshirikisha Mwenyezi Mungu. Hivi kati yetu sisi, mimi na nyinyi, ni nani ambaye anastahiki kuwa na amani kuliko mwingine? Mwenyezi Mungu akaunganisha hapo akasema, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na imani yao hawakuichanganya na ushirikina, basi watu hao ndio wanastahiki amani, ndio wanastahiki kuishi kwa amani. Na hili jambo, ndugu yangu mwanafunzi, ukiliangalia tu kwa macho ya kawaida utaliona katika maisha yetu ya kila siku. Maisha ya washirikina hayana amani, na si tu wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, bali hata watu wanaoishi kwenye jamii ambayo ndani yake kuna ushirikina, hata wenyewe wasipokuwa washirikina, amani yao inavurugika. Japokuwa hawa walioamini Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi amani pale watakapokuwa strong katika imani yao na wakawalingania watu katika kuacha ushirikina, kwa sababu madhara ya ushirikina tumeyaona katika jamii zetu. Mara utasikia watu wenye vipara wanauawa sehemu fulani. Sababu nini? Kuna watu tu washirikina wamekwenda kwa waganga, wakaambiwa watu wenye vipara, sijui kuna madini ukiyapata kwenye vipara vyao vile mtu unapata utajiri. Washirikina wanaamua kuvunja amani ya watu. Jamii ikishakuwa na ushirikina, amani inakuwa ndogo sana. Tumeona hapa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi wameuawa bila sababu. Sababu ni ushirikina. Na alhamdulillah watu wote walijua kwamba tatizo hili linasababishwa na ushirikina, kwa sababu kila vyombo vyote vya habari vinasema mauaji ya albino kwa imani za ushirikina. Maana yake ni kwamba watu wanajua kabisa kwamba ushirikina, imani za kishirikina ndizo zinazoleta matatizo kwenye jamii. Jamii ikikosa tauhidi lazima itaingia kwenye matatizo na itakosa amani na watu wataishi katika hofu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo atalipata mtu ambaye amekataa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ameukataa Uislamu, amekataa kufuata sheria za Allah, jambo la kwanza kabisa atakalolipata katika maisha yake, atakosa amani katika maisha yake. Jambo la pili, almaishatu dhanka, atapata maisha ya dhiki. Mwanadamu yoyote yule atakayeacha kuishi kwa kufuata miongozo iliyotolewa, iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwanadamu huyo ataishi maisha ya dhiki. Maisha ya dhiki hapa yatampata mtu huyu hata kama anazo sababu za kutoishi kwa dhiki. Kuna watu wana sababu ambazo zinawafanya wasiishi kwa dhiki. Mtu ana uwezo, tukuta mtu kasoma vizuri, ana elimu yake nzuri, amekwenda amepata kazi nzuri, anapata mshahara mzuri, amejenga nyumba yake nzuri, ana maisha yake mazuri kwa maana ya uzuri wa vitu, lakini utakuta anaishi maisha yani nafsi yake taimu zote yani yuko Yuko tafrani, hana, yani inaungana na ile juu ya kwamba hana amani, anaishi maisha ya dhiki, nafsi yake inapata tabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameacha kuishi kwa mujibu wa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta mtu hana amani. Na kwa nini tunasema hivi? Muislamu siku zote anafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu na akawarahisishia njia mbalimbali za kutafuta maisha yao katika hii dunia, lakini pia riziki za wanadamu zimeshagawanywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja tu anatakiwa ahangaike kuitafuta riziki yake ambayo tayari imeshapangwa. Sasa kama wewe unahangaika kuitafuta riziki ambayo imeshapangwa, dhiki yako ni nini? Kwa nini unapata dhiki kwenye moyo mpaka unaishi maisha ya hovyo? Huamini mtu, kila mmoja unaona anakuroga, kila mmoja unaona kwamba ndiye anasababisha maisha yako yanakuwa ya dhiki. Kila unayemuona unahisi kwamba yeye ndio anafanya maisha yako ya nini. Yani unaishi kwa dhiki, dhiki, dhiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutofuata maelekezo ya Mola wako aliyoyaleta hapa duniani ili tuishi kwa maelekezo hayo. Mfano mzuri kabisa ambao hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza ni mfano wa viumbe hai vingine visivyokuwa wanadamu. Mfano ndege. Ndege hawana nguvu. Njiwa kwa mfano hawa, mpaka vile viusfuri vile vidogo vidogo havina nguvu ya kwamba atakwenda na mabavu, atakwenda kutafuta riziki kwa mabavu. Hapana, hana nguvu. Lakini anatoka anakwenda kutafuta riziki yake, anapata, anakula, anashiba, anarudi nyumbani kwake. Wakati mwingine amebeba na chakula cha watoto wake. Wanaishi kwa furaha, utakuta wanaimba, wanafanyaje. Ndege utakuta hana stress kama tulizokuwa nazo sisi. Vinginevyo labda umkute anaumwa, umkute kafungiwa sehemu, lakini akiwa kwenye maisha yake ya kawaida, ndege wanarukaruka, wana furaha, wanaimba, wana nini. Kwa sababu gani? Hawana shida, hawana dhiki katika nafsi zao. Wao kama ndege, kama viumbe vingine visivyokuwa wanadamu, wanafuata maelekezo ya Mola wao bila hiari yao. Sasa sisi tuliopewa akili, wanadamu pamoja na majini, tunatakiwa tufuate maagizo ya Mola wetu kwa hiari zetu, na tukifuata kwa hizo hiari zetu tutaingia katika maisha ya raha na furaha yasiyokuwa na dhiki. Lakini tukiacha kufuata maelekezo hayo, basi tutaishi maisha ya dhiki bila sababu za msingi, wakati wengine wana kila sababu ya kuishi kwa raha. Kwa nini uishi kwa dhiki? Una nyumba yako mwenyewe, una chakula cha karibu miezi mitatu minne, una usafiri popote unapotaka unakwenda, una afya yako, una uwezo wa kuitibu, yani ukipata matatizo, ukuta mtu ana bima kubwa kabisa ya afya au ana pesa zinazomtosheleza kujitibu popote pale atakapo, lakini bado anaishi kwa dhiki. Kwa nini unaishi kwa dhiki? Kwa sababu hufuati maelekezo ya Mola wako. Ndio maana utakuta maisha yako siku zote hayana raha, pamoja na uwezo mkubwa uliokuwa nao wa kifedha. Maisha na watu tunao mifano tunaiona, tunawaona watu wana uwezo mkubwa wa kifedha, lakini wallahi hawana raha. Wanashindwa na mtu ambaye chakula chake yeye mpaka atoke nyumbani kwake akahangaike, na anaweza akaenda akarudi akawa amepata robo ya kile anachokihitaji, lakini nyumbani ana furaha. Akifika anaishi na anakaa na mke wake na wanawe, wanacheka, wanazungumza. Lakini kuna watu magonjwa kila siku, pressure zinapanda na kushuka, zinapanda na kushuka, na mtu ana uwezo. Kwa nini wewe unakuwa hivi? Kwa sababu hufuati maelekezo ya Mola wako katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la pili ambalo binadamu atakutana nalo kwa kukataa maelekezo ya Mola wake, kwa kuikataa dini ya Kiislamu, ataishi maisha ya dhiki.
Unakuta mtu lazima afanye utapeli. We una hela, unatapeli watu wa nini? Uwezo wako mkubwa, kwa nini unaiba tena? Yote ni dhiki ile iliyoko moyoni. Ana hofu kwamba sijui pesa zake alizonazo zitaisha, hana raha, anahisi atafukuzwa kazi wakati wowote. Kwani ukifukuzwa kazi Mwenyezi Mungu hayupo? Kazi nyingine itakuwa hakuna. Lakini hiyo dhiki unayoipata katika nafsi yako ni kwa sababu ya kuacha kufuata maelekezo ya Mola wako katika maisha yako. Hebu fuata maelekezo ya Mola wako afu jione utakavyoishi. Wako watu ambao ni kama wewe, wana kazi nzuri kama wewe, waangalie maisha yao, hawana shida. Yaani Mwenyezi Mungu akupe maisha mazuri alafu ufuate maelekezo yake upate ule utulivu wa nafsi, utaona raha. Kuna watu wanaishi mpaka unamuonea wivu, hana stresi, hana vurugu. Unakwenda kwenye kampuni ya mtu ana uwezo mkubwa, unamuona pale anavyoishi na wafanyakazi wake, sio kafikiri ndugu zake. Hana kelele na mtu, mtulivu, hafoki foki. Lakini we nenda kwa mtu ambaye amekataa kufuata maagizo ya Allah, na kampuni lake kubwa, lakini ukiingia tu pale ofisini utajua sasa hivi mwenye mali ni nani. Yuko anatoka jasho kwa kuhangaika, mara agombane na huyu, mara agombane na huyu, mara nafsi yake haina utulivu, nafsi ina dhiki, imejaa dhiki. Ndugu yangu, hiyo dhiki wala usiitafutie sababu. Sababu ni kuacha maelekezo ya Mola wako, ukaishi maisha bila kufuata maelekezo ya Mola wako. Ukifanya hivyo lazima utaishi maisha ya dhiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha hilo katika Sura Taha, anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yoyote yule atakayepuuza maelekezo yangu, atakayepuuza sheria zangu, atakayepuuza muongozo wangu, basi ajue kwamba atapata maisha ya dhiki. Fa inna lahu maishatan danka, ajue yeye atapata maisha ya dhiki. Tena basi sio hapa duniani tu, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu, nako apate dhiki. Kwa hiyo anapata dhiki hapa, atapata dhiki na kiyama. Na ukishafufuliwa kipofu katika mazingira haya, maana yake wewe ni mtu wa sehemu unaijua, sehemu ya dhiki tu moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu, ndugu yangu unayefuatilia masomo haya, kuwa makini sana juu ya kufuata sheria na mwongozo wa Mola wako katika maisha yako. Vinginevyo unaweza ukajikuta katika maisha ambayo hukuyatarajia. Jambo la tatu katika mambo ambayo yatampata mtu atakayeishi mbali na mwongozo wa Allah, akaishi mbali na misingi ya imani kama ilivyofundishwa katika Uislamu, akaacha kufuata sheria za Allah katika maisha yake, katika vipengele vyake vyote vya kimaisha. Jambo la tatu, annahu yaishu fi sira'in ma'a nafsihi wa ma'a alkauni haulahu. Mtu huyu anakuwa anaishi katika mkinzano na nafsi yake, mapambano na nafsi yake, lakini pia atakuwa anakinzana na ulimwengu unaomzunguka. Mtu yoyote yule atakayeishi bila kufuata maelekezo na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo ataishi katika upinzani mkubwa kabisa na nafsi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi za wanadamu, nafsi za majini, hapa tunazungumzia watu wawili au aina mbili za viumbe. Hawa ndio waliopewa jukumu la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa khiari zao. Malaika wanamwabudu Allah bila khiari, maumbile yao walivyoumbwa, wao wameumbwa kwenye ibada tu. Na ulimwengu mwingine uliobaki, wanyama hao, miti, nini, vyote hivyo vinamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini bila khiari. Watu tu na majini ndio waliopewa khiari, na hawa ndio ambao wanatakiwa sasa kujiangalia namna gani watazifuata sheria za Allah, na atakayezifuata anapata furaha, anapata malipo makubwa siku ya Kiyama, na atakayezikataa atapata maisha ya dhiki duniani na atapata maisha ya dhiki akhera. Sasa nafsi hizi za watu hawa wawili zimeumbwa katika umbile la tauhidi, umbile la kumwamini Allah na kumwabudu yeye peke yake, umbile tuliloumbwa nalo sisi pamoja na hawa wenzetu majini, yani wanadamu na majini, ni umbile la kumwabudu Allah. Lakini sasa tumepewa hiari, umbile letu ni la kumwabudu Allah, halafu Allah akatuwekea uwezo wa kuabudu, uwezo wa kuacha kuabudu, halafu tukapewa hiari kwamba sasa kwa hii hiari unachagua uabudu ama usiabudu. Hapa sasa ndipo panapotokea malipo mema kwa kuitumia hiari yako na nguvu zako ulizopewa vizuri kwa kufuata yale anayotaka Allah, au kupata adhabu kwa kuitumia hiari yako na uwezo wako aliokupa Allah kukataa kuabudu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kwa nini tutaishi na upinzani na nafsi zetu? Kwa sababu nafsi zetu zimeumbwa kuabudu, kumwabudu Mola mmoja. Sasa utakapoacha kuabudu, maana yake unaishi kinyume na maumbile ya nafsi yako. Hapa kunatokea ukinzani, na upinzani huu ndio huu unaozalisha mambo yote. Ndio utakosa furaha, utaishi kwenye dhiki, utakosa amani, utaishi kwenye hofu, kwa sababu nafsi yako inataka kuabudu. Umbile lake ni la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ilivyoumbwa. Sasa wewe unakwenda kinyume kwa kuitumia khiari yako vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hilo pale, anasema fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Hilo huko kumwabudu Allah, yani kuelekea nafsi kuelekea kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo umbile la Allah ambalo amewaumba watu katika umbile hilo. Matokeo yake mwili utasalimu amri, mwili wako utasalimu amri kwa Mola wake, kwa sababu huu mwili nao vile vile una sehemu ya ibada, mbali ya ile ambayo utaiingiza wewe kwa ile khiari ya kwenda kuswali, ya kwenda kufanyaje. Mwili wenyewe kama mwili unasalimu amri kwa Mola wake na unatembea kwenye nidhamu iliyoekewa au iliyowekwa na Mola wake. Lakini sasa wewe unapopinga na kukataa, maana yake kwamba sasa unakinzana na yale maumbile ya nafsi yako, maumbile ya mwili wako ulivyo. Sasa hapo katika yale mambo ya khiari unaishi kwa kukataa kufuata maelekezo ya Allah, lakini katika yale mambo ambayo hayana khiari unajikuta umeingia katika yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Huna khiari. Kama umepangiwa kuvunjika mguu utavunjika tu, hauna khiari ya kwamba mimi nivunjike mguu au usivunjike, lakini umepewa khiari ya kuswali na kuacha kuswali. Sasa kwenye mguu huku unafuata umbile la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwenye swala unakataa, unakinzana na nafsi yako. Lakini pia utakinzana na ulimwengu. Ulimwengu wenyewe unaishi kwa kufuata maelekezo ya Allah. Huwezi kusikia kwamba jua siku fulani limegoma kuchomoza. Haliwezi kugoma kuchomoza, linafuata maelekezo kama lilivyopangiwa kufanya ndivyo linavyofanya. Ardhi kukishakuwa na sababu ya kuotesha mimea, haina khiari, itaotesha tu mimea, haiwezi kukataa. Jua kukiwa kuna sababu ya kukausha mimea, litakausha mimea, halina hiari, halikatai. Na mimea nayo inafuata amri ya kukauka.
Kwa hiyo dunia yote, ulimwengu huu unaishi kwa kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauna khiari. Sasa wewe mwanadamu ambaye umewekwa hapa duniani na dunia hii imefanywa nyepesi kwako ili uishi kwa kumwabudu Allah, wewe unakwenda kinyume na maagizo. Kwa hiyo unakwenda unakinzana na ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuweka katika ulimwengu huo. Bali kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, mbingu zenyewe nazo pia zinapata tabu, zinataka kupasuka pasuka kwa watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo unaweza ukaliona katika Surat Maryam aya 88 mpaka 93. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia jambo hili la wanadamu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe wake. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada. Tena hao wanadamu wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta kitu kibaya sana. Takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Yani hilo jambo la kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, mbingu zinakaribia kupasuka pasuka, ardhi inakaribia nayo kupasuka, majabali yanakaribia kubomoka bomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanamkufuru Mola wao kwa kudai kwamba Allah ana mtoto, wakati jambo hili kwa Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo yeye mwenyewe ameliweka kwamba ni jambo haliwezekani yeye kuwa na mtoto. Angalia Surat Maryam aya ya 88 mpaka 93. Lakini pia dunia kwa mujibu wa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa Qur'ani, haitowalilia watu watakaomshirikisha Mwenyezi Mungu, watu watakaoishi nje ya mafundisho ya Allah. Siku watakapokufa hakuna kitu katika dunia kitakacholeta, labda na ndugu zake tu, lakini ulimwengu kama Mwenyezi Mungu anasema fama bakat alaihimus samau wal ard, mbingu hazitowalilia, hazikuwalilia mbingu wala ardhi hao watu walipokufa. Wama kanu mundharin, wala pia hawakucheleweshwa na ajali yao ilipofika. Kwa hiyo mtu anapoacha kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake, huyu anakinzana na nafsi yake, anakinzana na ulimwengu ulivyo, kwa sababu nafsi yake imeumbwa kufuata maumbile, yani maumbile sahihi ambayo ni kufuata maelekezo ya Allah, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia nayo imeumbwa vile vile inafuata maelekezo ya Allah bila hiari. Kwa hiyo wewe unapoishi kwenye hii dunia ukawa sasa unaishi unavyotaka wewe kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa wewe hapo unakinzana na dunia, unakinzana na nafsi yako. Naam. Jambo la nne katika mambo ambayo yatampata mtu anayeishi kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii ni kwamba ataishi akiwa mjinga. An yaisha jahilan, ataishi akiwa mjinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukafiri, kutomwamini Mwenyezi Mungu ni ujinga mkubwa sana, bali huo ndio ujinga mkubwa kuliko ujinga mwingine wowote, kwa sababu mtu anayempinga Mola wake, maana yake huyu hamjui Mola wake. Sasa huu ni ujinga juu ya ujinga. Binadamu huyu anauona ulimwengu jinsi ulivyoumbwa, ambao umeumbwa na Mola wake na umeumbwa kwa ustadi wa hali ya juu. Anaiona nafsi yake na namna ilivyoumbwa na maajabu makubwa yaliyopo katika nafsi yake, katika mwili wake. Pamoja na hayo yote hamjui aliyefanya hayo. Huu ni ujinga mkubwa mno. Kwa hiyo mtu anayeishi kinyume na maagizo ya Allah kwa kumkataa Allah na kuikataa dini yake, maanake huyu mtu ni mjinga kuliko wajinga wote katika hii dunia.
Na huu ni ujinga mkubwa sana. Yaani wewe unajiangalia saa nafsi yako, jinsi ulivyo, ulivyoumbwa, mikono ilivyo, macho yalivyo, pua ilivyo, umbile zuri hili. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa watu sura tofauti tofauti, wengine sura zao ni nzuri zaidi kuliko wengine. Basi mtu unashindwa kujiangalia ukamjua Mola wako kupitia umbile lako. Kuna vitu chungu nzima katika mwili wa mwanadamu vinatosha kabisa kumfahamisha mwanadamu kwamba kuna Mungu. Ikienda kwamba bado pamoja na hayo yote unayoyaona katika nafsi yako, katika ulimwengu yote unayoyaona, bado hutambui kwamba kuna Mungu, wewe ni mjinga kuliko mjinga yoyote katika hii dunia. Huu ndio ujinga mkubwa sana. Kwa hiyo mtu ambaye anaikataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakataa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, anachagua maisha ya ukafiri, huyu mtu ni mjinga kuliko wajinga wote. Hili ni jambo la nne ambalo mwanadamu anatakiwa ajiangalie kwa umakini sana, kwa sababu ni kukaa tu na kujiuliza, hivi aliumba hii dunia ni nani? Aliyeniumba mimi ni nani? Hebu iangalie dunia ilivyokuwa smart yani, na vitu vyake vyote. Watu wanahangaika kila siku, watu wanagundua siri kwenye hii dunia. Kwenye miili ya wanadamu kila siku watu wanagundua siri. Haikutoshi tu wewe ukamjua Mola wako kupitia mwili wako, hata kwa macho yako tu ya kawaida ukiuangalia mwili wako, uangalie tu utamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na naomba hapa nitanabahishe kwamba kumuona au kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua uwezo wake kupitia viumbe wake, sio lazima mtu awe amesoma sayansi, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiria hivyo kwamba wanaomjua Mwenyezi Mungu kupitia ulimwengu ni wanasayansi tu peke yao. Mwanasayansi kwa vyovyote vile akijielekeza vizuri kwa Mola wake atamjua Mwenyezi Mungu zaidi kuliko mtu yoyote kupitia ile elimu aliyokuwa nayo. Lakini na watu wengine wanayo nafasi kwa maumbile tu ya kawaida, kwa kuuangalia huu ulimwengu, kumjua Mola wao kupitia vile wanavyoviona kwa macho ya kawaida. Na hivi Qur'ani iko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala amewasemesha Waarabu wamwangalie ngamia. Sasa kama kumuona ngamia huwezi kupata mazingatio mpaka huo umesoma elimu hizi za sasa zinazozungumzia wanyama, maana yake kina Abubakari, kina Umari, kina Talha, kina nani huko nyuma, pamoja na mtume mwenyewe, maana yake hawakunufaika na aya hii, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawamwangalii ngamia ameumbwa namna gani? Kwa hiyo kama lazima tusome sayansi ndio tuifahamu aya hii, maana yake maswahaba pia na mtume wao hawakuifahamu aya hii. Hapana, wao wameifahamu kwa hali yao ilivyokuwa, na hawa wanasayansi wanaokuja wataifahamu hii aya kwa mujibu wa elimu yao, na hawa nao wataondoka, watakuja wengine na elimu zaidi, nao watajua hivyo. Lakini kwa mazingatio ya kawaida tunasema kwamba hakuna ambaye anaweza kupata mazingatio kwa hizi aya zote zilizoshuka zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Lakini sisi tunaweza tukajua vitu vya ziada ambavyo pengine masahaba na Mtume hawakuvijua. Kwa mfano vitu vinavyohusu ngamia kwa huko ndani, maajabu ya ngamia, maajabu ya umbile la mwanadamu ndani ya mwili. Ukiangalia kina Abubakar hawakusoma sayansi, hawakuweza kumfungua mwanadamu wakaanza kumchambua utumbo umekaaje, umekaa vipi, umekaa vipi. Lakini kwa mazingatio sisi hatuwashindi wao, mazingatio yao ni makubwa zaidi kwa aya zote hizi ambazo zimezungumzia viumbe kuliko sisi na sayansi yetu. Sasa hapa mmeona nitanabahisha hivyo kwamba si kweli kwamba tu waliosomea vitu hivi ndio ambao watazifahamu hizi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana fikra potofu kama hizi. Lakini Hata wale watu, achilia mbali maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa na Mtume wakipokea elimu mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuna watu ambao pengine wamekuja baada ya Mtume wakamwangalia ngamia, wakaiangalia aya, wakamwangalia ngamia, kuna maajabu chungu nzima wameyaona. Ngamia ukimwangalia tu hivi kwa macho ya kawaida utayaona maajabu na utamjua Mwenyezi Mungu kupitia ngamia. Ng'ombe, mbuzi, kuku, ukikaa tu katafakari ukamwangalia kuku vizuri utapata mazingatio. Na anayeweza kumchambua kuku ndani sasa akaona kuku yukoje, ana vitu gani ndani, huyu atakuwa amepata vitu vya ziada. Mbu ametajwa katika Qur'ani wakati huo, lakini leo hii watu wamegundua vitu zaidi. Kwa hiyo maajabu tu, Qur'ani ina maajabu ya kwamba maajabu yake hayaishi, na huu ndio muujiza wa Qur'ani. Kwa hiyo tufahamu kwamba mtu yoyote anayeishi nje ya utaratibu wa Allah, nje ya mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaishi katika ujinga wa hali ya juu ambao hakuna ujinga zaidi yake. Lakini jambo la tano, mwanadamu anayeishi bila kufuata maelekezo ya Allah, bila kufuata dini ya haki ya Allah, ajue anaishi akidhulumu nafsi yake na akiwadhulumu wengine. Huu ndio uhalisia. Kwa sababu dhulma ni nini kwani? Dhulma ni kukieka kitu mahala pasipokuwa pake. Yaani kitu mahala pake ni hapa, ukakichukua ukakieka hapa. Hiyo ni dhulma. Sasa mwanadamu ambaye hataki kuishi kwa mujibu wa maelekezo yaliyotufikia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake huyu maisha yake atayaishi hovyo hovyo anavyotaka yeye. Na hapo jambo la kwanza litakalotokea ni ushirikina. Atamshirikisha Mola wake na vitu vingine. Tayari jambo hili la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, sababu kumshirikisha Mwenyezi Mungu maana yake nini? Ni kuichukua ibada anayostahiki kufanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukaifanya ibada hii kwa kitu kingine. Mtu anayekwenda kuomba kazi kwenye kaburi la babu yake amechukua ibada ya dua akaiondoa mahala pake yani akaacha kuiweka mahala pake ambako ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda akaiweka kwa babu yake. Hii ni dhulma, na hii ndio dhulma kubwa. Kwa hiyo mtu yoyote anaishi nje ya utaratibu wa Allah, maana yake atakuwa mshirikina, na huyu atakuwa amemdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dhulma gani kubwa zaidi ya kumdhulumu Mola wako aliyekuumba? Wanasema kwamba li'annahu sakhara nafsahu lighairi ma khuliqat lahu, kwa sababu mwanadamu akiishi maisha kwa staili hiyo atakuwa ameidhalilisha nafsi yake kwa kutekeleza vitu ambavyo sivyo alivyoumbiwa, na hatomwabudu Mola wake, bali ataabudu vitu vingine. Na dhulma hii ndiyo dhulma kubwa kuliko dhulma nyingine. Dhulma ya kuchukua ibada ya Allah ukenda ukaipa ukampa mtu mwingine, hii ndio dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Mmoja katika waja wema akimpa nasaha mtoto wake alisema, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Mzee Luqman anamwambia mtoto wake, ewe mwanangu, usimshirikishe Mola wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu shirki ndiyo dhulma kubwa. Kumshirikisha Allah ndiyo dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Lakini pia mtu huyo atawadhulumu waliokuwa wanaomzunguka. Vipi atawadhulumu wanaomzunguka? Kwa sababu kama yeye hakuijua haki ya Mola wake, basi hata haki za wanaomzunguka hatozijua. Kwa hiyo ataishi tu kwa njia ya dhulma, atawadhulumu watu. Ndio maana ukuta leo watu dhulma zimejaa. Kwa sababu gani? Mtu tayari hata Mola wake hamjui, Mola wake anamdhulumu, ataacha kumdhulumu mtu mwingine?
Sasa mtu huyo ataishi kwa dhulma mpaka itapelekea siku ya Kiyama sasa watu waende wakadai haki zao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala walizodhulumiwa na huyu mtu. Kwa sababu mtu akishamdhulumu Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa kukudhulumu wewe na mimi. Mtu akishakuwa mshirikina, maana yake amemdhulumu Allah. Mshirikina anaweza akafanya chochote. Ndio maana utakuta mtu anaweza kumpiga mtu rungu la kichwa kwa sababu tu anataka nywele za utosini aende akaroge. Shirki, akishakuwa mshirikina anaweza akafanya kitu chochote. So unamdhulumu mtu maisha yake kwa sababu eti unataka nywele za utosini. Si ungemuomba tu basi. Lakini mshirikina hana hilo jambo. Mshirikina maadamu ashamdhulumu Mwenyezi Mungu anaweza kumdhulumu yoyote. Unamuua mtu mtu mwenye ulemavu wa ngozi eti kwa sababu unataka vidole vyake, uende ukafanya ushirikina. Nakumbuka, naomba wanafunzi msikilize hiki kisa. Kuna mtu mmoja, naomba kama labda kuna watu nitawakumbusha machungu basi wanisamehe, sikusudii na kusudia kutoa fundisho. Nikiwa katika mji wa Mwanza, ilikuwa mwaka nafikiri 99 hivi. Kuna mtu alikuwa kazi yake ni dereva taxi. Huyu mtu alipotea. Baada ya kupotea, ndugu zake wakatoa ripoti polisi, ndugu yetu hatumuoni, jana hakurudi nyumbani na nini. Ikawa polisi sasa wameingia kwenye shughuli ya kumtafuta huyu bwana. Wakati polisi huko wanatafuta, huku wananchi wamepita sehemu fulani makaburini, wakaona gari imesimama makaburini. Wakaiangalia gari, gari ina damu. Hii gari mbona ina damu alafu imepakiwa hapa makaburini? Ghafla wakaja watu wawili na dumu la mafuta ili waeke kwenye gari waondoke. Sasa watu wakaanza kuwahoji, hii gari ilikuwaje mkaingia nao hapa makaburini? Nyinyi ndio wenye gari? Wakajieleza eleza, watu ikawa hawaelewi. Afu mmoja ndio akaigundua ile damu, mbona gari ina damu? Wakaanza kuwapiga pale. Mmoja wa tatu ambaye alikuwa anakuja naye kuja kuungana wenzake, alivyoona wenzake wameanza kupata kibano, yeye akakimbia. Wakapigwa pigwa wale watu mpaka wakabidi wajieleze. Wasema bwana, mwenye gari hii tulimuua kwa sababu alikuwa anajiona wanakufa, wananchi washakasirika. Tumemuua jana na nini na nini, mmemuua mmemweka wapi? Wakaenda wakaonyesha sehemu alipomzika. Wamemzika sehemu hata mwili wake wote hawakuufunika, yani miguu bado iko nje. Walipokuja kuhojiwa sasa baada ya kibano, kwa nini walimuua yule mtu, kwamba walikuwa wanamuibia gari au ilikuwa ni nini? Wakakutwa kwamba ni watu wanaochezesha kamari. Kuna kamari maarufu inaitwa gudugudu. Waingiza zile kete kwenye kikopo, wanazizungusha hivyo, wanazifunika kwenye bao lile, halafu wakifunua watu wanachagua, sio wanafanyaje wenyewe, ndio watu wanacheza kamari. Sasa wao walikuwa wanachezesha hiyo kamari. Sasa wakaenda kutafuta dawa zao za kishirikina huko, si dawa si ushirikina, wakaambiwa wapeleke sehemu za siri za mtu. Wakamchukua yule mtu wakaenda wakamuua ili wamkate sehemu za siri, wapeleke kwa huyo mshirikina mwenzao, waende wakafanya ushirikina ili eti wapate watu wengi kwenye biashara yao ya kamari ile. Sasa angalia dhulma hii, dhulma kubwa, yani mtu anafikia kumdhulumu mtu mwingine uhai wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu amepotoka, ameacha maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaishi nje ya utaratibu alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo hali mbaya ya ushirikina. Ukishakuwa mshirikina tu utakuwa katika matatizo haya, hautojali, kwa sababu ushirikina inakuwa tayari umemdhulumu Allah, kuwadhulumu wengine hata maisha yao hutojali. Sasa kama mtu hawezi kujali kumdhulumu mtu maisha yake, atajali kumdhulumu vitu vingine?
Yani mali yako. Jambo la sita, mtu huyu ambaye ataishi nje ya utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameiweka nafsi yake mahala pa kupata ghadhabu za Allah, machukivu ya Allah na ghadhabu zake katika dunia na atakwenda kumaliziwa akhira inshallah. Kwa hiyo huyu mtu atakayeishi katika kutomkubali Allah, kuikataa dini ya Allah, kumkataa Allah, kukataa sheria za Allah katika dunia hii, yeye mwenyewe atakuwa amejiweka katika sehemu ya kupata machukivu ya Allah na ghadhabu zake. Akishajiweka sehemu hiyo, huyo atashukiwa na matatizo na mabalaa kila siku. Kama baba yako tu asipokupenda, baba yako tu akiwa hana furaha na wewe na huwezi kuishi vizuri, je, Mola wako? Ndio utakuta kila siku mtu ana matatizo haya na haya na haya na haya. Na tumeshaambiwa matatizo yote yanayowakuta ni kwa sababu ya yale ambayo yamefanywa na mikono yenu, yamechumwa na mikono yenu, yale mliyofanya nyinyi wenyewe ndiyo yanayosababisha matatizo haya. Kwa hiyo la kwanza kabisa katika mambo yanayosababisha mtu matatizo ya kila siku yasiyoisha ni kuishi nje ya utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nje ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nje ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na matatizo haya yanakuwa ni adhabu ya mwanzo ya haraka unaopewa hapa duniani, lakini adhabu nyingine inakusubiri. Na haya yameelezwa katika Qur'ani katika aya mbalimbali. Ukiangalia katika Suratul Nahli, katika Suratul Ra'di, katika Suratul A'raf, katika Suratul Ankabut. Naomba vijana wanafunzi warejee hizo aya. Kwa mfano katika Surat An-Nahli aya ya 45 mpaka 47, Suratul Ra'd aya 33, Suratul A'raf aya 98, Suratul Ankabut aya ya 40. Ukiangalia aya ya Suratul Ankabut, au tuangalie Suratul A'raf aya 98, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun, hivi wanaaminije watu wa vijiji kwamba haitowajia adhabu yetu wakati wa mchana wakiwa wanacheza? Maana yake kwamba watu ambao hawamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu wakawa wameingia katika michezo yao hiyo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo yao wanaoyafanya ya hovyo hovyo, Mwenyezi Mungu anauliza, hivi hawa watu wanajiamini vipi? Wanaaminije kuwa katika hali hiyo? Hivi hawaogopi watu hawa kwamba taimu yoyote adhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza kuwashukia mchana huku wanacheza? Maana yake ni kwamba tayari mtu anayeishi bila kufuata maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anayeishi bila kufuata taratibu za Allah Subhanahu, amejiweka nafasi ambayo taimu yoyote ghadhabu za Mwenyezi Mungu zinamshukia, taimu yoyote adhabu ya Mwenyezi Mungu inamshukia. Kwa hiyo mtu anakuwa amejiweka katika nafasi ambayo ni mbaya sana, na mifano ipo mingi. Qur'ani imetupa mifano ya watu huko nyuma walioishi kwa kukataa maagizo ya Allah, nini walichokumbana nacho. Lakini hata sisi katika maisha yetu na mifano tunayo ya watu mbalimbali wanaoishi bila kufuata maelekezo ya Allah, jinsi wanavyopatwa na matatizo na maswaibu na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba, watu hawa ni kupata hasara, kuandikiwa hasara. Yani watu hawa watapata hasara kubwa katika dunia, alkhaiba walkhusran, wataruka patupu, Watapata hasara katika mambo yao mbalimbali katika dunia hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhulma yao, kwa sababu wamemdhulumu Allah, wamedhulumu nafsi zao, wanadhulumu watu wengine. Watu hawa watapata hasara kubwa. Fabisababi dhulmihi khasira a'dhamu ma tatamatta'u bihi alqulub wal arwah. Yani watu hawa kwa sababu ya dhulma yao watapoteza vitu vikubwa ambavyo nafsi za watu na roho zao zinaburudika kwa vitu hivyo, watakuwa wamevipoteza, wamepata hasara. Wa huwa ma'rifatullah, watakuwa wamepoteza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wal unsu bimunajatihi, na kuliwazika kwa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasakinatu ilaihi, na kutulizana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona watu hawa kwa sababu ya dhulma yao walioifanya, kumdhulumu Allah, kuwadhulumu watu na watu na kuzidhulumu nafsi zao, wamepoteza kitu kikubwa sana katika vitu ambavyo vinasababisha raha ya mwanadamu. Nyoyo za watu zinatulizana. Kwa sababu gani? Hiyo kumjua Mwenyezi Mungu. Kumjua Mwenyezi Mungu ndio kitu kinachotuliza nafsi za watu. Kumjua Mwenyezi Mungu na kuzungumza naye ndio vitu vinavyoleta tumaanina, kuleta utulivu katika nyoyo za wanadamu. Sasa mtu akikosa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo mtu atakuwa amepata hasara kubwa. Lakini pia atakuwa khasira dunya liannahu aasha fiha hayatan baisa haira. Pia atakuwa ameikosa, ameipoteza dunia yake, kwa sababu atakuwa ameishi ndani ya dunia hiyo maisha ya kukata tamaa, maisha ya kutojielewa, anafanya nini, anaenda wapi, anarudi wapi, yuko hairan, amechanganya, maisha ya kuchanganyikiwa. Lakini pia wa khasira nafsahu allati kana yajma'u min ajliha, atakuwa pia nafsi yake ameisahau, nafsi ambayo ndiyo ilikuwa sababu ya yeye kuhangaika kukusanya mali kwa ajili ya nafsi yake, lakini pia ataisahau. Liannahu lam yusakhirha lima khuliqat bihi au lima khuliqat lahu, kwa sababu nafsi yake atakuwa ameidhalilisha kwa kufanya vitu ambavyo sivyo ilivyoumbiwa. Utakuwa umeidhulumu nafsi yako, na kama umeidhulumu nafsi yako, maana yake umeipoteza, umeipa hasara. Unapata hasara kwa kila upande. Walam yas'ad biha fi dunya, lakini pia hajapata furaha yoyote huyu mtu katika nafsi yake katika dunia hii. Kwa hiyo nafsi yake hajaipa furaha, nafsi yake ameidhalilisha, ameipa hasara kwa kuifanyisha kazi ambazo sizo zilizoumbiwa. Wewe unaenda kudhalilika kwa wanadamu wenzako, unadhalilika. Wewe hukuumbwa kwenda kudhalilika kwa wanadamu wenzako, wewe umeumbwa kudhalilika kwa Mola wako aliyekuumba. Hawa wanadamu wenzako tu ni kubadilishana manufaa. Yeye ana manufaa unahitaji, na wewe una manufaa anayahitaji. Hakuna habari ya kudhalilikiana. Lakini kwa sababu ya kuishi nje ya utaratibu wa Allah, unaenda kudhalilika kwa wanadamu wenzako. Sio kwa wanadamu wenzako, unaenda kudhalilika mpaka kwa vitu ambavyo hata havipo. Unaenda kudhalilika mbuyuni, eti kuna mzimu, unaenda kudhalilika, unaburuzika, unapiga magoti, unasujudu, unafanyaje? Hakuna kitu, tundu tu, mashimo ya kwenye mizimu, kwenye mibuyu, eti ndio unaenda kudhalilika. Huku hii ni hasara, ni hasara kubwa sana. Na nafsi hii itaishi katika dunia ikiwa shakia, ikiwa nafsi ovu, na itakufa ikiwa nafsi ovu, kwa sababu ya mwenyewe kaipoteza. Wasatubathu ma'al ashqiya, lakini siku ya kiyama pia nafsi hii itafufuliwa na watu waovu. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, watu ambao mizani zao za amali njema zitakuwa nyepesi, zitakuwa hazina kitu, hawa ndio ambao watakuwa wamezipoteza nafsi zao, wamezipa hasara nafsi zao. Wa khasira ahlahu liannahu asha mahum ala alkufri, Pia mtu huyu atakuwa amewapa hasara jamaa zake, kawapoteza na kuwapa hasara jamaa zake. Kwa sababu gani? Ameishi nao katika ukafiri wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum mithluhu fi shaqa, atawafanya watu hawa wawe mfano wake katika ule uovu. Kwa sababu mtu atakuwa amezaa watoto, watoto nao wakafuata mwenendo wa baba yao, nao wakawa waovu, hawamkubali Mwenyezi Mungu. Huyu baba ndiye sababu ya kuwapoteza. Kwa hiyo kawapoteza watoto wake, ndugu zake anaoishi nayo nyumbani anawapoteza, mkewe anampoteza, wajukuu zake anapoteza, kizazi kizima. Fahum mithluhu fi shaqai wadhanki sawa, watu hawa ambao watakuwa yeye kawapoteza, wale watakaopona kwa rehema Mwenyezi Mungu watakuwa wamepona, lakini wale watakaofuata mwendo wake atakuwa amewapoteza, na atakuwa yuko sawa sawa nao katika ile hasara na uovu na ile dhiki ya nafsi. Sawaun wa masiruhum ila nnar, na marejeo yao wote hao itakuwa ni motoni. Qala Allahu ta'ala, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama, hakika watu waliopata hasara kisawasawa ni wale watu ambao wamezipoteza nafsi zao na watu wao, wamezipa hasara nafsi zao na watu wao siku ya Kiyama. Kwa hiyo watazipoteza nafsi zao na wamepoteza watu wao siku ya Kiyama, wanaingia motoni. Wa yauma alqiyama yuhsharuna ila an-nar wa bi'sa alqarar, na siku ya Kiyama watu hawa watafufuliwa wakielekezwa motoni, na moto ndio makazi maovu kabisa katika makazi yote. Allah subhanahu wa ta'ala, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wafufueni wale ambao wamedhulumu na watu wao pia. Wama kanu yaabuduna min dunillah, na vile ambavyo pia walikuwa wakiviabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu. Fahduhum ila siratil jahim, kisha waongozeni kwenye njia ya kwenda motoni. Jambo la nane katika mambo ambayo yanamkabili mtu ambaye ataishi nje ya utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yaishu kafiran birabbihi jahidan li ni'amihi, kwamba mtu huyo atakuwa anaishi akimkufuru Mola wake na akipinga neema zake. Fa inna Allaha aujadahu min adam, Allah ndiye aliyemleta huyu mwanadamu akiwa hayupo, hajulikani, ni kitu hakipo, Allah akakileta. Wa asbagha alayhi jamia ni'am, kisha Mwenyezi Mungu akammiminia neema zote, neema mbalimbali. Fayabudu ghairahu, kisha anaabudu kitu kingine. Wayuwali siwahu, anamfanya rafiki asiyekuwa Allah. Wayashkuru man dunahu, na anamshukuru mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ayu juhudin a'dham min hadha, basi kuna upingaji gani wa neema mkubwa zaidi ya huu? Huu ni upingaji mkubwa wa neema, kuzikanusha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tisa, annahu yuhramu alhayata alhaqiqiyya, mtu huyo atanyimwa maisha halisi. Mtu anayeishi nje ya utaratibu wa Allah, mtu anayeishi nje ya sheria ya Allah, huyu mtu anaishi maisha yasiyokuwa halisi, amenyimwa maisha halisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu ambaye ana haki au ana haki zaidi ya kuishi ni maisha yale ambayo ni kuishi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha, na kujua lengo la yeye kuumbwa na kuletwa hapa duniani, na kujua marejeo yake yatakuwa ni yapi, na kujua namna atakavyofufuliwa. Mtu akishajua haya, faarafa likulli dhi haqqin haqqahu, na akajua kila haki ya kila mtu, fala yaghmitu haqqa, akawa hapunji haki ya mtu mwingine, wala yu'dhi makhluqan, wala hamuudhi kiumbe yoyote. Faasha aishata suada, kwa hivyo basi akaishi maisha ya watu wenye furaha. Wanala alhayata at-tayyibata fi dunya wal akhirah, na akaishi maisha mema, maisha mazuri, maisha yenye furaha katika dunia na akhira. Haya ndio maisha halisi, kwa maana mtu anayeishi kwa kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaishi katika mrengo huo.
Mtu ambaye anaishi maisha vile alivyoamrishwa na Allah, anajua lengo la kuwepo kwake duniani, anajua mwisho wa yeye anakoenda, anayakini na namna atakavyofufuliwa siku ya Kiyama. Basi mtu huyu kwa sababu hizo ikampelekea kujua kwake huko kujua haki ya kila mtu na kuichunga na kutoidhulumu haki ya mtu wala kumuudhi mtu mwingine. Huyo ataishi maisha ya furaha, ataishi maisha yenye furaha na ataishi hapa duniani maisha mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayazungumzia. Anasema waman amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote atakayefanya amali njema, mwanamume au mwanamke, kisha na wakati anafanya hivyo akiwa ni mu'min, anamwamini Mola wake, basi Mwenyezi Mungu anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyo tutampa maisha mazuri. Wa fil akhirah masakina tayyiba fi jannati adn dhalika alfawzu alazim, kesho akhira atapata makazi mema katika pepo na hayo ndio, na huko ndio kufaulu kukubwa. Ama man asha fi hadhihi alhayati aishatan shabihatan bihayati albahaim, mtu ambaye ataishi hapa duniani maisha yanayofanana maisha ya wanyama, fala yaarif rabbah, hamjui mola wake, wala yadri ma ghayatuhu, hajui lengo lake kuwepo hapa duniani ni lipi, wala ya'lam aina masiruhu, wala hajui mwisho wake itakuwa ni nini. Bal ghayatuhu an yakula wa yashraba wa yanam, isipokuwa lengo lake huyu mtu ni kula, kunywa na kulala. Fa ayu farqin bainahu wa baina sa'ir alhayawanat, tofauti yake huyu na wanyama wengine, mambuzi, makondoo, mang'ombe, itakuwa ni nini? Bal huwa adallu minha, bali mtu huyu atakuwa ni mpotevu zaidi kuliko mbuzi na kondoo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kapewa akili, kapewa khiari, kapewa mwongozo, lakini bado kaukataa, akarudi maisha ya mbuzi na kondoo. Huyu atakuwa muovu kuliko hao. Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, tumeumba moto, tumeuumbia moto wana majini wengi na wanadamu wengi. Wanadamu hawa na majini hawa wana sifa gani? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana mioyo ambayo hawatambui kwa kutumia mioyo yao. Walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni kwa kutumia macho yao. Walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio lakini hawasikii kupitia masikio yao. Ulaika kal an'am, watu hawa ni sawa sawa na wanyama. Bal hum adallu, bali hawa ni wamepotea kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, watu hawa ndio watu ambao wameghafilika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema am tahsabu anna aktharahum yasma'un au yaqilun, hivi unadhani kwamba wengi wao wanasikia au wanaelewa? Inhum illa kal an'am, watu hawa si vinginevyo ni kama wanyama tu. Bal hum adallu sabila, bali hawa wanadamu wa design hii hawa wamepotea zaidi kuliko wanyama, kwa sababu mnyama anaishi chini ya maumbile aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho hakielewi mnyama ni kile ambacho amepangiwa na Mwenyezi Mungu, asikielewe kwa maumbile yake. Lakini wewe umepewa akili uelewe, lakini huelewi. Sasa wewe unafanana na wanyama katika kutoelewa, lakini wewe ni zaidi ya wanyama, kwa sababu mnyama ni umbile lake, wewe sio umbile lako. Jambo la 10, annahu yukhlad fil adhab, mtu huyu anaishi maisha haya ataishi milele motoni. Anaishi maisha ya kutomtambua Mungu, anaishi maisha ya kutokubali kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaishi maisha ya kutokubali Uislamu. Huyu mtu ataishi milele kwenye moto. Dhalika anna al-kafir yantakilu min adhabin ila adhab, kafiri atakuwa anahama kutoka kwenye adhabu kwenda kwenye adhabu nyingine. Fahuwa yakhruju min ad-dunya, atatoka duniani. Wakad tajarra ghasasaha wa masaibaha, hapa duniani kaonja dhiki na nini. Wala mtu asione makafiri akawaona labda wana hela, wana vitu gani, wafanya ndio watawala wa dunia. Wanaishi kwa dhiki tu, dhiki juu ya dhiki. Tena wanakwenda Akhira wanakwenda kukutana na mambo mengine. Wa fi awwal marhalatin minha tanzilu bihi malaikatu lmaut tasbiquha malaikatu ladhab litudhiqahu min aladhab ma yastahiquhu. Yani wanapokwenda akhira, sehemu marhala ya kwanza, kituo cha kwanza cha akhira yao ni pale malaika wa mauti wanaposhuka kuja kutoa roho zao, wanatanguliwa na malaika wa adhabu kuja kuanza kuwalisha adhabu hawa watu. Kama hilo lilivyoelezwa katika Surat Al-Anfal, asema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, lau ungeona pale wanapokufa wale ambao wamekufuru au wanapotolewa roho zao wale ambao wamekufuru na zinapotolewa na malaika, malaika yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, malaika wanawapiga kwenye nyuso zao na migongoni mwao. Thumma idha kharajat ruhuhu, kisha pale roho yake inapotoka, wanazala fi qabrihi, na akashushwa kwenye kabri yake, laqiya min aladhabi ashaddahu, anakutana na adhabu kali zaidi ya ile aliyoipata wakati anakufa. Mwenyezi Mungu anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma alqiyama wa yawma taqumu saa adkhilu ala firauna ashadda aladhab. Moto wanaonyeshwa asubuhi na jioni, na siku kiyama kikisimama, Mwenyezi Mungu atasema waingizeni familia ya Firauna kwenye adhabu kali. Na hii si Firauna peke yake, na makafiri wengine wote. Thumma idha kana yawma alqiyama wa bu'ithat alkhalaiq wa uridat alamal wa ra'a alkafiru anna Allah kad ahsa alayhi jami'a a'mali fi dhalika alkitab alladhi qala Allahu anhu. Siku ya kiyama pale ambapo watu watafufuliwa, amali zikawa sasa zimewekwa wazi, makafiri wakaona namna gani kitabu kilivyohifadhi kila kitu kilichofanyika. Hapo ndipo taona kwamba watu wanaanza kupata ule uoga. Waudhia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Siku na kikawekwa kitabu siku ya kiyama, na utawaona watu waovu wakiwa waoga kwa vile vilivyomo ndani ya vile vitabu vyao. Wayaqulun, na watasema makafiri hao, ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitab, kitabu hiki kitabu cha aina gani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha kubwa wala dogo isipokuwa limehifadhiwa. Hunaka yawaddu lkafiru law kana turaba, hapo sasa makafiri watatamani wangekuwa mchanga. Yauma yandhuru lmaru ma qaddamat yadah wa yaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba, siku ambayo mtu kafiri atakapoona yale yaliyotangulizwa na mikono yake, atakapoyaangalia yale yaliyotangulizwa na mikono yake, atasema ya laitani kuntu turaba. Kafiri atasema ole wangu, afadhali ningekuwa mchanga leo. Walishiddati hauli lmawqif fa inna linsan law kana yamliku jamia ma fi lardi laftada bihi. Angalia kizaazaa hicho, kwa sababu ya hali ngumu itakavyokuwa siku ile, ile hali, ile mauqif, ile nafasi watu watakokuwa wapo siku ile ya Kiyama, ilivyokuwa ngumu, ilivyokuwa nzito, watu wataanza kutamani lau mtu angekuwa anaimiliki hii ardhi, nchi, dunia yote anaimiliki, aitoe iwe fidia ili yeye apone, lakini haiwezekani. Na akhira hakutakuwa na nafasi ya kulipa pesa wala kulipa nini. Siku ile ni siku ya malipo, hamna nafasi ya kufanya ibada hata chembe, kwamba labda ufanye haraka haraka imridhishe Mwenyezi Mungu, hakuna. Na siku hiyo watu kama ni kulipana watalipana thawabu na amali njema zitachukuliwa, watu wapewe, wengine madhambi yatachukuliwa warudishiwe. Basi ili mradi siku hiyo ni siku ngumu sana kiasi ambacho mtu ambaye hakuishi katika maisha, hakuishi maisha yake kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga, atakuwa katika mazingira magumu sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalimishe na madhila ya siku hii, atupe taufiki Ya kuikubali sheria yake na kuifuata na kuifanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wake waliokuwa wema, asituingize katika hawa watu ambao ni makafiri ambao watapata hasara na kujuta siku ya Kiyama. Hadha billahi tawfik. Ndugu yangu mwanafunzi, kufikia hapa tumefikia mwisho wa mfululizo wa somo letu hili la nguzo za imani. Tukutane tena insha Allah siku nyingine kwenye somo jingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.